Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tumeendesha mafunzo ya utayari. Haya ni mafunzo ya utayari kwa askari wetu wa Field Force, lakini tunao askari wa GD ambao nao wameshiriki kupiga range. Mafunzo haya ya utayari yanatupelekea sisi askari hasa Field Force kuwa na utayari mkubwa sana wa kutumia silaha nyepesi na silaha nzito, lakini kuwa na utayari wa mwili katika kuzimiliki na kuzimudu hizi silaha nyepesi na silaha nzito. Ni matumaini yangu kwamba utayari huu ambao sisi askari wa Field Force tumeupata, tutahakikisha kwamba tunaenda kuwapa na wengine ili kuhakikisha kwamba askari wote wa mkoa wa Ruvuma wanakuwa na utayari, utayari wa kimwili, utayari wa kiakili na utayari wa kuweza kutumia silaha nyepesi nyepesi na silaha nzito. Mafunzo haya kama yalivyoendeshwa na wakufunzi wetu yamekwenda salama kabisa, hakukuwa na changamoto kubwa, na zile changamoto zote zilizojitokeza askari wamepambana nazo. Hivi ndivyo inavyotakiwa kwa askari wote wanaokuwa katika hii mikoa ya mipakani, kuhakikisha kwamba wanakuwa tayari kwa lolote na kwa wakati wote, kuwa tayari kulinda nchi yao, kuwa tayari kulinda mkoa wao, kuwa tayari kulinda raia na mali zao. Natumai baada ya mazoezi haya askari hawa watalitumikia vizuri jeshi la polisi, lakini watatumikia vizuri wananchi wa mkoa wa Ruvuma. Wananchi wa mkoa wa Ruvuma wasiwe na shaka lolote katika swala la usalama. Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinahakikisha usiku na mchana mkoa huu unakuwa salama. Baada ya haya maneno, sasa naomba nitamke kwamba mafunzo haya ya utayari kwa vijana hawa ambao sasa wako tayari na yafunga leo rasmi. Asanteni sana.
Samina, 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 Samina.